Jambo gani linaweza kubadilisha maisha yako ghafla? Jambo la kwanza ilikuwa nini? Jambo la pili? Jambo la pili? Jambo la tatu? Jambo la tatu? Alright. Jambo la kwanza tukaangalia linaloweza kubadilisha maisha yako ni Roho Mtakatifu. Amen. Jambo la kwanza linaloweza kubadilisha maisha yako ghafla tukasema ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Jambo la pili nikasema ni baraka ya Mungu juu yako. Na jambo la tatu tukasema ni nini? Ni watu wenye nafasi walioletwa na Mungu kwako. Sio kila mtu mwenye nafasi anaweza akaletwa na Mungu kwako, na sio kila mtu mwenye nafasi atatumiwa na Mungu kwa ajili yako. Kuna watu wengi ambao wamejikwaa kwa sababu wanafikiria kwamba kila mtu mwenye nafasi anaweza akabadilisha maisha yao. Please release my voice. Hii sauti ina kazi nyingi Riti. Amen. Kwa hiyo tukaangalia siku ya jana ya kwamba jambo la tatu ni watu wenye nini? Watu wenye nafasi walioletwa na Mungu kwako. Kwa hiyo nisikilize kitu kimoja cha msingi kitakachoweza kukusaidia kujua huyu mtu ameletwa na Mungu kwangu ni discernment of the spirit. Ni uwezo wa kufahamu kutokea kwenye utu wako wa ndani, kutambua. Manake lazima uwe na uwezo wa kutambua kutoka kwenye utu wako wa ndani ya kwamba mtu huyu aliyekuja kwangu ameletwa na Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili ya majira haya. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukakutana na mtu kwa sababu ya kutokujua ya kwamba huyu mtu ameletwa na Mungu kwako, ukampuuza au ukang'ang'ania watu wenye nafasi, watu wenye majina, watu waliojulikana ambao hawajaletwa na Mungu kwako. Na watu wengi wanang'ang'aniaga watu ambao ukweli wana majina lakini hawajaletwa na Mungu kwao, na wanajikuta wameanguka kwenye mtego wa kuanguka au kuangushwa au kupotezwa kwa sababu wameelekea kwa watu ambao wana majina lakini hawajaletwa na Mungu kwao. So lazima ujifunze kwamba ninahitaji letwa na Mungu kwangu. So you must be able to discern. Lazima uwe na uwezo wa kudiscern in the spirit. Unanielewa ninachoongea? Na ninakuombea jioni ya leo ya kwamba Mungu akupe discernment of the spirit in the name of Jesus. Akupe uwezo wa kutambua kutoka katika utu wako wa ndani katika jina la Yesu Kristo. Paza amen kwa jina la Yesu. Paza amen kwa jina la Yesu. Now, twende kwenye jambo la nne siku ya leo. Jambo la nne siku ya leo. Na ninaomba wote mtulie. Amen. Huku watu wa media, watu wa vyombo, abaki Eliud tu. So kama kuna kitu niseme neno moja, sitaki disturbance nikiwa nahubiri. Amen. Hilo ni jambo la msingi sana. Msini distract. Bwana Yesu asifiwe. Now twende kwenye jambo la ngapi? La nne. Jambo la nne ambalo tunaangazia siku ya leo, kitu gani ambacho kitabadilisha hatima yako kwa ghafla? Ni kipawa cha kimungu kilichoko ndani yako. Kipawa cha kimungu kilichopo ndani yako. Kitu gani ambacho kitageuza maisha yako ghafla? Jambo la nne litakalogeuza maisha yako ghafla ni kipawa cha kimungu kilichoko ndani yako. Na siku ya leo Roho Mtakatifu atakuwa anafanya jambo jipya tena kwako kupitia jambo hili. Kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 8. Mithali sura ya 17 na mstari wa 8. Maandiko yanasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. I don't see this screen. Kipawa ni kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, na kila kigeukapo hufanya nini? Hufanikiwa. Kwenye Kiingereza anasema a gift is as a precious stone in the eyes of him that has it. Whatever it turneth, it prosper. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye alionacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Mungu anapotaka kukufanikisha ataleta kipawa ndani yako. Atawekeza kipawa wapi? Ndani yako. Kwa hiyo yeyote ambaye unamwona yuko mbele kwenye maisha ni product ya kipawa alichonacho. Lights. Lights. Kwa hiyo Mungu akitaka akupigisha hatua kwenda mbele, atawekeza kipawa fulani ndani yako. Atawekeza kipawa fulani ndani yako. Mungu anapotaka kuyageuza maisha yako, atawekeza kipawa ndani yako. Kipawa ni nini? Kipawa ni uwezo wa pekee alionao mtu. Kipawa ni uwezo wa kipekee alionao mtu. Kipawa ni uwezo wa pekee alionao mtu. Kila mtu aliyeko mahali hapa ana kipawa chake, na hicho kipawa alichonacho ndicho ambacho kinamtofautisha. Yeyote ambaye yuko hapa ana neema ya pekee alionayo. Wewe una neema ya pekee ulionayo ndani yako. Una uwezo wa pekee ulionao ndani yako, na kwa huo uwezo unatofautishwa. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukupa thamani mahali, anawekeza kipawa ndani yako. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kwa hiyo mafanikio yako yamefungwa kwenye kipawa chako. Mafanikio yako yamefungwa kwenye kipawa chako. Kipawa chako ndicho ambacho kinakufanya uonekane wa tofauti machoni pa watu wengi. Kipawa chako ndicho ambacho kinakufanya uonekane wa tofauti machoni pa watu wengi. Wewe unapiga gitaa, kwa kipawa hicho unaonekana wa tofauti machoni pa watu wengi. Unanielewa ninachoongea? Kuna mwingine unapiga kinanda, huyu hawezi akapiga kinanda. Huyu ana kipawa cha pekee. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Na kwa hicho kipawa anaonekana wa tofauti. Paza amen. Eliudi, please don't hurt me. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sura ya kwanza mstari wa 21. Danieli sura ya kwanza mstari wa 21. Maandiko yanasema tena Danieli huyo akadumu. Aka kanaumiza. Eliudi kananiumiza. Release my voice. Hizo achana nazo. Achana nazo. Weka sauti yangu pale pale nilipokuambia sawa mara ya kwanza. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wangapi? Nimesema 21. My God. Sorry. Yeah. Nisiwakoseshe. Danieli, thank you. Danieli sura ya pili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sorry, turudi Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza 19. Tuanzie pale. Danieli sura ya kwanza mstari wa 19. Asante. Twende 19. Danieli sura ya kwanza mstari wa 19. Projector man, we fast. Danieli sura ya kwanza mstari wa 19. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kitu gani ambacho kinawafanya wakina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego waonekane mbele ya mfalme? Ulikuwa ni utofauti wao. Ulikuwa ni nini? Utofauti wao. Na utofauti wao ulionekana kwenye vipawa walivyokuwa navyo. Sasa nikuoneshe vipawa walivyokuwa navyo hawa watu. Kimoja kilikuwa ni hekima. Kipawa cha pili ilikuwa ni kunena. Lakini ukiangalia kwenye mstari wa 17 na 18 unaona Danieli yeye alikuwa na kipawa cha tofauti na wenzie. Hao walikuwa na uwezo wa kunena, walikuwa na hekima kuliko waganga na wachawi, lakini Danieli alienda extra mile kwenye vipawa. Kwa hiyo ili Mungu ampeleke Danieli mbele zaidi ya ndugu zake, kuna kitu ambacho Danieli alikuwa nacho cha tofauti. Angalia mstari wa 17 na 18. 17. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, jambo ambalo Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwa nalo. Kwa hiyo Mungu anataka alete badiliko, alete mbaraka juu ya hawa watu wanne. Anawapa hekima, anawapa neema ya kuzungumza. Nisikilize, uwezo wa kuzungumza ni kipawa. Kuna watu hawana uwezo wa kuzungumza, pamoja na kwamba wamesoma shule, lakini hawana uwezo wa kufanya nini? Wa kuzungumza. Wanapopanga hoja zao hawajui kuzipanga hoja zao. Na ndio maana unaweza ukawa na kuna CEO wa kampuni fulani amefungua kampuni, lakini hana uwezo wa kuzungumza kwenye vikao. Then anakuwepo mtu ambaye anamrepresent CEO kwenye vikao, kwa sababu yeye anajua kupanga hoja, anajua kupangua hoja. Kwa hiyo Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa na uwezo wa kunena, waliwazidi waganga wote na wachawi wote. Lakini Danieli alikuwa na advantage zaidi ya vipawa, aliongezeka kwenye eneo la maono na ndoto. Wangapi wananielewa ninachoongea? Nao nataka nikuonyeshe kitu kimoja cha msingi sana ambacho kitakusaidia. Kitu gani ambacho kitakufanya uweze kupokea vipawa ambavyo ni vya muhimu kwenye eneo fulani? Kwa sababu sio kila kipawa ambacho ni cha muhimu kwenye eneo fulani. Unaweza ukaenda mahali kipawa kinachohitajika ni kupiga vyombo, sio kuimba. Umenielewa ninachoongea? Sasa inachukua vitu kadhaa ili kuweza kufungua baadhi ya vipawa vifanye kazi kwenye maisha yako. Na hicho ndio ninachotaka kukufundisha siku ya leo. Kwa hiyo kuna mambo matatu ya msingi ambayo yanaweza yakaruhusu vipawa fulani vianze kuwa vinafanya kazi ndani yako. Natamani kama ningekuwa na uwezo fulani, lakini huo uwezo sina. Natamani kama ningekuwa na kipawa fulani, lakini hicho kipawa sina. Nao kuna vitu vitatu vya msingi ambavyo unatakiwa kuwa navyo. Jambo la kwanza ni njaa. Njaa. Natamani kufunction kwenye uwezo wa kuona. Natamani kufunction katika uwezo wa kufasiri ndoto.
Natamani kufunction katika uwezo wa kuimba vizuri. Lazima uwe na njaa. Lazima uwe na nini? Na njaa. Mwambie mwenzako lazima uwe na njaa. Moja ya kitu ambacho kinawafanya watu wengi wakose vipawa ndani yao, hawana njaa. They don't have hunger. Hawana njaa, hawana shauku, hawana usongo. Lazima uwe na nini? Lazima uwe na usongo. Lazima uwe na passion. Lazima ndani yako utamani kwamba mimi natamani kuwa kiongozi bora kwenye hili taifa. Now, that is passion. That is hunger. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 2 unamwona Musa alikuwa na njaa ya uongozi. Njaa ya uongozi ilimfanya kuna wakati awe anatoka palace anaenda kutafuta tafuta kuangalia namna gani nitawasaidia wana wa Israeli. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Alikuwa na nini? Na njaa. Sometimes kuna kitu ambacho Mungu anatamani akupe, lakini kila akikutazama anaona huna njaa nacho. Na moja ya kitu ambacho kinawafanyaga watu wafungue vinywa vyao ili walishwe na Mungu ni njaa. Na hicho kitu unakuta wengi hawana. Wangapi wananielewa ninachoongea? You must have hunger in your spirit. Lazima uwe na njaa kwenye roho yako. Kuna mtu ananielewa? Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. You must have hunger in your spirit. You must have hunger in your spirit. E Mungu, ninaomba unipe njaa ya kuwa mtu fulani. Unipe njaa ya kutembea kwenye vipawa fulani. Natamani kutembea kwenye vipawa vya miujiza. Lazima uwe na njaa. Natamani kutembea kwenye eneo la uongozi vizuri, niwe kiongozi mzuri. Lazima uwe na njaa. Utamwona kiongozi mzuri anavyohangaika, namna gani hapa ili jambo liende, namna gani idara yangu hii iende, namna gani kwenye nafasi hii ambayo nimepewa mambo yaende. Unajua kabisa huyu ana njaa ya kuwa kiongozi mzuri. Ni hatari sana unakuwa ni umepewa nafasi ya kuwa kiongozi, na inapokuja kwenye swala la majukumu unasema mimi sijui fulani ndio tulimwachia, fulani tulimwachia. Unajua kabisa huyu hana njaa kwenye eneo alilowekwa. Umeelewa ninachoongea? Kitu ambacho kitakudrive kuwa mtu bora ni njaa. Paza amen kama unanielewa. Nimesema Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Njaa. Njaa itakutofautisha. Njaa itakufanya ule kuliko wengine. Njaa itakufanya usubirie Mungu hata kama watu wengine wameacha kumsubiria Mungu. Njaa. Ukiona mtu una haraka haraka ya mambo, huna njaa. Ukiona mtu unaona vitu kama vinachelewa, huna njaa. Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Now nitaenda taratibu kidogo, nataka nikupeleke mahali uone namna gani Elisha alikuwa na njaa ya supernatural. Elisha alikuwa na njaa ya kuona Mungu anamtumia yeye kama vile alivyomtumia bwana wake. Umeelewa ninachoongea? Angalia, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Twende. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana ishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Hebu sema sitakuacha. Sema sitakuacha. Tuliangalia siku ya juzi kitu gani ambacho kilimfanya Yakobo aweze kumng'ang'ania malaika. Ilikuwa ni njaa ya baraka. Alikuwa na usongo na baraka. Alikuwa sio mtu ambaye anakata tamaa haraka kwenye eneo la baraka. Once it comes to the area of blessing, Yakobo alikuwa king'ang'anizi. Na kitu kilichomfanya kuwa king'ang'anizi ni njaa. Watu wenye njaa wana tabia ya kung'ang'ania mambo. Kitu akijatokea nitang'ang'ania, nitakaa, nitasubiri. Kitu gani kitakufanya tujue ya kwamba wewe una njaa ya kutumiwa na Mungu? Tutakuona kila wakati, muda wa ibada upo on time kanisani. God, I want to see you. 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 I want to see your power. Nataka kuona nguvu zako. Hiki ndicho ambacho alikuwa nacho Elisha. Maandiko yanasemaje? Elisha akasema, kama roho yako ishivyo, akajiapiza.
Kama roho yako Bwana wangu iishivyo, sitakuacha. Hebu sema kama roho yako iishivyo, kama roho yako iishivyo, sitakuacha. Njaa ndo inayowafanyaga watu wawe king'ang'anizi kwenye mambo. Kuna mtu eti kwa sababu yeye akiombea wagonjwa waponi anaacha, anasema mimi hicho sio kipawa changu. Ng'ang'ania mpaka uone vitu vinatokea. Umeelewa ninachoongea? Utaweka mkono mara moja utakuta mgonjwa haponi. Unamwombea mtu ambaye hatembei unakuta hatembei. Unamwekea mkono huyu unakuta haanguki wala pepo halitoki. Anakuja mwingine anaweka, pepo linatoka. Unasema inamaanisha mimi sina nguvu. Rudi tena kwenye chemba ya maombi. Kaa pale, omba tena, omba tena. E Baba, nitokee, nitokee. Hakikisha ule uwezo umeupata. Vijana wa sasa hivi wanapendaga mambo ya haraka haraka. Wanataka kuona vitu vinatokea. Ukitukuta vijana tunapotaka upako, upako utokee, upako utokee, uje, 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 uje. Upako unakujaga. Upako unafanyaje? Waga unakuja. Ila unakutaka uwe consistent, uwe na njaa endelevu. Sema njaa endelevu. Sema njaa endelevu. Maana yake kama ni eneo la maombi nitakaa mpaka nione vitu vinatokea, mpaka nione vitu vinatokea. Unajifunza kwa wazee wetu. Yakobo alisema sitakuacha. Unaona Elisha anasema sitakuacha. Hawa ni watu ambao walikuwa na njaa, walikuwa na usongo wa kuona kuna mambo yanatokea kwenye maisha yao. The problem is sisi watumishi wa Mungu wengi ambao tunatokea kwenye kizazi chetu cha vijana, tuna njia moja inaitwa shortcut, inaitwa impartation. Impartation ni shortcut ya kupokea neema. Umeelewa ninachoongea? Umeelewa ninachoongea? Lakini nilikuelekeza nikakwambia unapotaka impartation ni kama unaenda kwa bahari, alafu wewe umeshika kikombe au umeshika kigudulia, umeenda kuchota kwenye nini? Lakini unaweza ukachimba kisima chako mwenyewe. Sitakuacha. Paza sauti, sema sitakuacha. Sema sitakuacha. Sema sitakuacha. Maandiko yanasemaje? Elisha akakaa akamwambia, sikiliza Elijah, haijalishi mambo yakoje, mimi sitakuacha. Sitakuacha. Ifike siku unasema mimi na kanisa mpaka tupatane. Sitakuacha. Sitafanya nini? Sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii walikuwako huko Betheli, wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa bwana wako atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Kuna watu watakuja watakwambia, unajua, unajidai kama wewe unaomba sana, unafunga sana, anajidai ana shauku sana na Mungu. Waambieni watu, sikilizeni, nyamazeni. Najua ninachotafuta, najua ninachotaka. Sometimes sio kila mtu atajua unachotaka. Kila mtu sikiliza, hata kanisani hapa kuna watu hawatakuelewa kwa nini unaomba. Don't force kwamba kila mtu akuelewe. Umeelewa ninachoongea? Njaa yako ndio itakayokufanya ung'ang'anie. Haijalishi huyu ananisema vibaya, haijalishi huyu anasema mimi napoteza muda. Hapana, nitakaa nang'ang'ania. Nitakaa hapa mpaka nipate. Nitakaa hapa mpaka nipate. Ninakuombea siku ya leo, Bwana awekeze njaa yake ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Bwana aweke njaa ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Kabla mwezi huu haujaisha, nasema Bwana akushibishe njaa ulionayo. Chochote ambacho ulikuwa unapiga kelele kuomba mbele za Bwana, nasema pokea ubatizo wake katika jina la Yesu. Nasema Bwana akubatize katika jina la Yesu. Nasema Bwana akubatize katika jina la Yesu kabla mwezi huu haujaisha. Nasema Bwana akubatize na vipawa ambavyo vitakufanya uwe relevant machoni pa wafalme. Bwana akubatize na vipawa ambavyo vitakufanya uwe relevant mbele kwenye hiyo ofisi. Nasema Bwana akubatize na vipawa ambavyo kila mmoja akikuangalia atakuhitaji akae karibu na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Pokea huo ubatizo kwa jina la Yesu.
Nasema pokea huo ubatizo katika jina la Yesu. Yesu alipokea ubatizo wa vipawa alipotoka mlimani mara baada ya siku 40. Ametoka mlimani, alipotoka pepo anaitika, ametoka anaweka mikono wagonjwa wanapona, anatoka mlimani anatembea, kila anapotembea miujiza. Kwa nini? Alikaa mlimani siku 40. Siku ya kwanza lakatakapa, siku ya pili lakatakapa, mpaka siku 40 zinaisha. Anatoka mlimani yuko loaded with the gifts. Achana na kuomba siku moja, achana na kufunga siku moja, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya 40. Nisikilize, Mungu anatafuta watu wenye njaa. Una njaa ndani yako. Maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watafanya nini? Kulikuwa na watu ambao ni wana wa manabii pia. Hawa wana wa manabii walikuwa hawana njaa, hawana habari, hawana discernment ya kwamba this is a season the portal is open. Remember, mlango wa kumtoa Elia ulikuwa tayari umeshafunguka. Elia anasubiriwa atwaliwe. Alafu wana wa manabii wanakuja wanasema, unajua bwana wako atatwaliwa leo, anachukuliwa leo. Elisha akiwaangalia, anawatest, anagundua hawana njaa na chochote. Sometimes ukikaa ukiona unaliangalia taifa, unakuta kuna vitu vinakumove. Niliwafundisha kuhusiana na mzigo hapa. Kuna mzigo unaweza ukawa nao kwa ajili ya taifa na hakuna mtu mwingine anao. Yaani namna unavyo feel hakuna mtu mwingine ana feel. So mnavyoyatazama mambo ni tofauti. Huyu ana njaa, huyu mwingine hana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Huyu hapa anakuwa irritated, kwa nini nchi yetu haipigi hatua? Alafu huyu hapa anasema, ah, mbona nchi yetu iko sawa? Anapiga madawati, anapiga makofi. Kuna mtu mwingine anakaa anasema no, something is wrong somewhere. Maana yake hawa watu ni watu wawili wana njaa tofauti. Huyu mwingine ana kitambi ameshashiba, huyu hapa ana njaa, anatamani nchi ipige hatua. Then ukiwakuta kwenye discussion, mtu mwenye njaa na aliyeshiba, discussion zao ni tofauti. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Elisha alikuwa na njaa. Anavyomfuatilia Elijah, kuna namna ilikuwa anamfuata tofauti. Wengine wanamwangalia sasa, hapana, huyu ameshaishiwa, muda wake umeshaisha. Mwenye njaa anasema hapana, humu ndani kuna kitu bado, na mimi nataka hichi kitu. Haiwezekani hii manto iondoke na mimi nisiipate. Na remember, hichi kitu ambacho Elisha alikuwa anakifuatilia ndio kitu ambacho kilikuwa kinamfanya mtu awe mkuu katika kundi la manabii. Kwa sababu watu wengi hawaelewaki kwa nini Elisha alikuwa anadai lile vazi. Lile vazi lilikuwa ni identity ya ukuu katika nafasi ya kinabii. Kwa hiyo wote sisi tunaona, unajua maana, ona hapa mstari huo anasema, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo. Manake wana wa manabii walikuwa na uwezo wa kuona na walishaona kwamba huyu jamaa anaondoka, lakini walikuwa hawana njaa ya ziada ya kutaka nafasi aliyokuwa nayo Elia. Umeelewa ninachoongea? Maana yake nini? Walikuwa na njaa, lakini huku ndani hakuna kitu kinawamove. Walikuwa wanaona, lakini hawana njaa. Hakuna kitu kinawamove kwamba ile nafasi unaionaje. Kuna mtu mwingine nakumbuka siku moja nikiwa mwaka wa kwanza chuo, kukawa na uchaguzi wa wanafunzi. Walikuwa wanachagua wanafunzi wa ni fellowship by the way, ilikuwa fellowship Kasfeta, chuo chote cha Yudo. Kwa tukawa tumekusanyika tumekaa, then wakaanza kuuliza kila mmoja, je, unapenda uchaguliwe kuwa kiongozi? Kuna mwingine anasema Bwana anapenda, Bwana akipenda, ninaomba tu kama Bwana akitaka sawa. Wakaniuliza na mimi, Mbembela, unapenda kuwa kiongozi? Nikasema ninahitaji, sio tu kwamba ninapenda, ninahitaji kuwa nani? Kuna watu wanapenda, kuna watu sio hitaji lao, sio hitaji, ila kuna watu wengine kuwa kiongozi ni hitaji. Na utalijuaje kama ni hitaji? Check your heart. Maandiko yanasema atakaye kazi ya uaskofu ataka kazi njema. Anayetaka kuwa msimamizi, uaskofu ni kuwa msimamizi. Inawezekana ukawa askofu wa kampuni. Inawezekana ukawa ni askofu wa nchi, ukawa rais. Kutamani kuwa kiongozi sio vibaya.
And you must generate that hunger within you, kwa sababu ile njaa ndio ambayo itakufanya uanze kuomba. Unajua ni unyenyekevu, unajua usitaki sana mambo ya Mungu. Mungu anachaguaga mwenyewe. Mungu hachaguagi mwenyewe. Daudi alikuwa kiongozi wa kondoo. Kondoo mmoja akitaka kulaluliwa akiwa porini, Daudi alikuwa yuko tayari. Yuko tayari kupambana na dubu. Mungu akasema this boy must be a king. Kwa sababu ili taifa litakapotaka kulaluliwa, Daudi atasimama, atapambana. Nyie mnanielewa ninachoongea? Lazima ndani yako kuwe na nini? Na njaa. Hata kama una wa kuongoza, hata tafuta hata mtu mmoja mtaani, yani wewe ndio wewe kiongozi wake. Yeye unamwambia wewe utakuwa unanisikiliza mimi sawa? Mimi nitakuwa nakwambia na kutumia na kuelekeza, alafu tunaomba na kuelekeza, alafu tunaomba. Automatically una create atmosphere ya wewe kuwa kiongozi. Whether huyo mtu anataka au hataki, lakini amekutana na mtu mwenye njaa. Ukikuta umeshindwa, tafuta hata mbwa, anza kuwaongoza nyumbani. Tatizo moja liko hivi, watu waliookoka wamejifunza kubweteka, hawana njaa, hawana kitu kinawaendesha ndani. Elisha anaweza asikia, najua ya kwamba anatwaliwa. Mnaweza mkakaa hapa, kuna mtu mwingine wala hajisikii kwamba eti nahitaji nipate neema ya kuwafungua vipofu, kuwafanya viwete watembee, alafu wewe una hiyo njaa. Mtakapoanza kuomba, mwenzako ataomba dakika 10 20, amemaliza maombi yake. Wewe ambaye unatamani vipofu wafunguke, unasema Mungu, naomba bado, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Why? Ndani yako kuna njaa. Umewekewa katenki kadogo, unaambia Mungu bado sijajaa, bado sijajaa, bado. Unakuta neema inazidi kumiminwa ndani yako. Unatoka kwenye huduma, unakuta watu wagonjwa wagonjwa wanapona, wanafunguliwa, lakini bado hujafika kwenye vipofu na viwete na vilema. Unaendelea mbele, you press on. Why? I need the mantle on me. Umeelewa ninachoongea? Ndani ya haya maombi ambayo tunamaliza, generate hunger within your spirit. Angalia kitu gani ambacho unatamani kuwa nacho, kipawa gani ambacho unatamani kuwa nacho. Mwambie Baba, ninaomba kabla maombi haya hayajaisha, nahitaji hichi kipawa, nahitaji hichi kipawa. Maandiko yanasema takeni sana karama za rohoni. Takeni sana nini? Karama za rohoni. Angalia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Sura ya 14, not 12. 14. Anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Na kufanya nini? Na kutaka sana. Angalia, sio kidogo. This is an advice of God. Na sasa ufuateni upendo na kutaka sana. Kutaka nini? Sana karama za rohoni. Na kutaka sana na kuhitaji sana vipawa. So kuna watu wanataka vipawa na kuna watu wanataka sana. Anayetaka anatofautiana na anayetaka sana. Anayetaka sana ana njaa kubwa. Now, hiyo ni hatua ya kwanza. Naomba nikimbie, kuna vitu nataka nivizungumze hapa. Kwa hiyo ili kipawa kianguke juu yako, jambo la kwanza lazima uwe na njaa. Jambo la pili, lazima ufuatie ile njaa yako. Pursue your hunger. Pursue your hunger. Ifuatie njaa yako. Don't ignore the hunger that you have. Usidharau hiyo njaa ulionayo. Pursue. Mtu yoyote mwenye njaa anafuata, anafuata hicho kipawa kinapatikana wapi? Anafuata. Elisha alikuwa tayari kufuata ili kuweza kupokea kipawa. Are you ready to follow so as you can receive the gift? Kuna watu wengi unakuta Mungu yuko tayari ku release gift juu yao, but they are not ready to follow.
They are not ready. Petro, unataka kipawa, follow me and I will make you. Umeelewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Kanuni ilikuwa nifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Nifuate Petro nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kipawa chako ilikuwa ni kuvua samaki, but from now if you follow me I will change you. Nitakubadilisha, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Umenielewa ninachoongea? Unapokuwa una njaa fulani, fuata, fuata, pursue it. You want to become a politician, just follow the path. Be ready. Be ready to pursue. Fuata, fuata. Daudi, umetiwa mafuta kuwa mfalme, kuwa tayari kupambana vita zote ili uwe mfalme. Rudi kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2. Elisha was ready to follow. Apostles were ready to follow. Ni watu ambao hawako tayari kufuatwa, ambao wanakwama na hawapokei chochote. Angalia Wafalme wa Pili, twende mstari wa 4. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sita kuacha. Nao wakafika Yeriko. The journey still is going on. Safari bado inafanya nini? Inaendelea. Elisha anasema, hapana, najua una kitu wewe, siwezi nikakuacha. Umewahi kuonana na watu ambao kidogo tu wanakasirika? Ami kuanzia leo naacha, naacha, naacha. Hawaendagi kokote kwenye maisha. Nyie mnanielewa ninachoongea? Najaribu akili zako zifunguke, kwa sababu there is a grace that is available even now just for you. Is available even now. Ninapoongea sasa hivi sikufundishi kitu ambacho Mungu hajakiandaa kwa ajili yako rohoni. Maandiko yanasemaje? Eliya mwenyewe akasimama, anaongea na dogo. Dogo, please rudi. Naomba niache. Nina appointment muhimu ninakoelekea. Sihitaji kwenda na wewe. Go back. Unanielewa ninachoongea? Elisha anasemaje? Kama Bwana aishivyo. Mara ya kwanza aliapa kwa Eliya, lakini sasa hivi akaona Eliya mwenyewe amemgeuka, akageuka kiapo chake, akasema sasa hivi sikuapii wewe, namwapia Bwana, kwa sababu nilipokuapia wewe bado ukuona upendo wangu, haukuona kwamba mimi niko tayari kukufuata. Sasa hivi nageuka na kuapia, namwapia Bwana. Sasa kwa sababu nikiweka kwamba kama roho yako ishivyo Bwana wangu, unachukulia poa, unachukulia kama mimi nakufuata wewe. Sasa mimi nafuata kitu ambacho ni zaidi ya wewe, kwa sababu nikikufuata wewe sitapata kitu, ila nikifuata hicho ulicho nacho. Wangapi wananielewa ninachoongea? Watu wengi hawanaga discernment of the spirit. They don't know what to follow. Kwa anakuja kanisani kwa sababu unajua toka mara ya kwanza nilikuwa nasali World Shakers. Njoo ufuate kitu ambacho kinafanya World Shakers iwe World Shakers. Come and follow that thing. Fuata ile manto, ile neema. Elisha akasema, najua bwana wangu ya kwamba sasa hivi unataka unisaliti, hata wewe unataka kunifukuza. Wale jamaa wamenikatisha tamaa, nimewashinda. Lakini vita imegeuka, vita imekuwa kati ya Elisha na Eliya. Baba mbona ananifokea fokea? Uwe makini wakati baba anakufokea. Usifikiri ni rafiki yako. Kwa sababu at this moment there is something must drop on you. Then something happened. Ibrahim, uwe makini unavokaa na Rutu. Rutu, uwe makini unavokaa na Ibrahim. Kwa sababu huyo Ibrahim huyo ndio ulinzi wako wa baadaye utakapotaka kuchomwa moto wewe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes when we are surrounded by grace, tunaonaga ni kawaida. Unaona kawaida, chukulia poa. Hata mimi najua kufunga. Najua kufunga, najua. Rebadabada. Unajua. Ni kweli utaona kama kuna namna unaenda. Lakini kuna kitu ambacho Elisha maandiko akusema Elisha alikasirika. Imagine leo nakuja Lamek namwambia Lamek, kuanzia leo sitaki nikuone kanisani. Unasema baba, hata ikiwa ndakaa pale kanisani mlangoni, ndalala hapo hapo. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa?
Nasema Bwana ana jambo na wewe jioni ya leo katika jina la Yesu. Nasema Bwana ana njaa, ana jambo na wewe katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, lazima uwe na njaa. Jambo la pili, pursue that hunger. Hakikisha unafuata. Fuata, usichoke, fuata, keep following. Leo unabadilika, unaacha, kesho unaacha. Kuna vipawa havikai ndani ya mtu ambaye anaacha. Umeelewa ninachoongea? Pursue the heart of your father. Pursue the heart of God. Kila unapokuja kanisani, come with the mind kwamba I want to receive something that will change my life forever. Nataka kupokea kitu ambacho kitageuza kabisa maisha yangu. So once you come to church, unapomwangalia pastor, humwangalii pastor kama pastor, unaangalia beyond pastor. Ili neno linalotoka nataka linijenge mimi, nataka liniimarishe mimi, nataka linitengeneze yule ambaye anatakiwa kuwa. So unapokuja kanisani, hautaacha neno lianguke. Every word that is coming from my mouth, you tap into it. Wangapi ananielewa ninachoongea?